Ni siku nyingine tena na kukaribisha mtazamaji katika Duniani Leo, ambapo tutakuwa na habari mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Jina langu hapa ni Mary Mgawe. Rais wa Marekani atakutana na wabunge kujadili mswada wa udhibiti wa bunduki. Afrika yaonyesha rekodi mbaya katika ripoti ya kimataifa ya rushwa, na Wakenya wafurahia kupokea kombe la dunia nchini kwao. Rais wa Marekani Donald Trump atakutana na wabunge wa vyama vyote viwili leo hii kujadili juu ya kutayarisha mswada wa sheria juu ya kudhibiti bunduki baada ya mauaji ya watu 17 katika shule ya sekondari huko Florida. Ikulu ya Marekani ilitoa tangazo hilo wakati mjadala wa udhibiti wa bunduki unachukua nafasi ya juu katika majadiliano ya kisiasa na kijamii hapa Marekani. Abdushakur Aboud ana ripoti zaidi.
Politician who is taking donations from the NRA, shame on you.
Majadiliano haya yamepata nguvu kutokana na msimamo wa wanafunzi wa shule ya Marjory Stoneman Douglas mjini Parkland, Florida, wakiahidi kwamba hawatanyamaza hadi pale sheria kali za kudhibiti bunduki zinapitishwa, na hata ikilazimu watawaondosha wanasiasa wanaopinga wazo lao kupitia uchaguzi. Msemaji wa White House kwa upande wake, Sarah Sanders Huckabee, alisema rais atakutana na wabunge wa pande zote siku ya Jumatano. Tangazo hilo lilitolewa muda mfupi tu baada ya rais kukutana na magavana wa Marekani wanaokutana kwa mkutano wao wa kila mwaka hapa Washington, na kuendelea kusisitiza juu ya wazo lake la kuwapatia walimu wenye uwezo bunduki.
Why do we protect our airports and our banks, our government?
Kwa nini tunalinda viwanja vyetu vya ndege, mabenki yetu, majengo ya serikali, lakini sio shule zetu? Wakati umefika kufanya shule zetu kuwa shabaha ngumu kwa washambulizi.
Wazo hilo linapingwa na wanafunzi, walimu na Wamarekani wengi. Gavana wa jimbo la Washington Jay Inslee katika mkutano huo White House hapo jana alibisha wazo hilo la rais.
Hebu tuwaachie walimu na jukumu lao la kuelimisha watoto wetu na wasio walinzi wa usalama, na itakuwa bora kuacha kutweet na kusikiliza zaidi.
Chama cha wamiliki bunduki NRA na watetezi wa haki za kumiliki bunduki wanaunga mkono wazo la kuwapatia walimu bunduki. Wabunge kwa upande wao, wakiwa wanarudi kazini wiki hii baada ya mapumziko mafupi, wameanza kujadili vipengele mbalimbali vya mswada wa sheria. Ni zaidi ya miaka 20 sasa tangu bunge kuweza kupitisha sheria kali zaidi za kudhibiti silaha, lakini muda wa sheria moja kali mwaka 1994 kupiga marufuku bunduki kubwa kubwa kama iliyotumiwa huko Florida ulimalizika mwaka 2004. Wademokrats wengi wanataka marufuku hiyo irudishwe tena, anasema mbunge Ted Deutch.
We continue to suffer a mass gun violence problem.
Tunaendelea kutaabika kutokana na tatizo la mauaji ya halaiki kwa kutumia bunduki hapa Marekani peke yake. Hapa Marekani peke yake tumechagua kulinda faida za makampuni ya bunduki badala ya kuokoa maisha ya wanafunzi.
Wanafunzi wa sekondari wanaotajwa kuwa ni mashujaa hivi sasa na Wamarekani wengi wanarudi pia shuleni kwa mara ya kwanza hapo kesho, huku bado kukiwa na shaka ikiwa bunge kweli litaweza kupitisha marufuku ya silaha kubwa kubwa kabla ya uchaguzi wa Novemba, ingawa kuna motisha wa kisiasa wa kutaka kuleta mabadiliko katika swala la umiliki bunduki hapa Marekani. Kwako Mary.
Shukran Abud. Ama kwa hakika ni mjadala unaosubiriwa na Wamarekani wengi hapa Marekani. Na shirika lisilo la kiserikali la Transparency International limesema rushwa inazidi kukithiri katika maeneo mengi duniani, huku Afrika ikiwa na rekodi mbaya zaidi ya rushwa. Kujua mengi zaidi, tuungane na mwenzangu Harrison Kamau kutoka chumba chetu cha habari.
Ivory Coast na Senegal ni miongoni mwa watendaji wakuu, kila mmoja ikiwa imepata alama 9 zaidi tangu mwaka wa 2012 katika orodha hiyo inayozungumzia mataifa yanayojitahidi kabisa katika kupambana na rushwa, alama hizo zikiwa katika kiwango cha 100. Transparency International inasema viongozi wa nchi zote mbili wametimiza ahadi zao za kampeni kuhusu kukabiliana na rushwa.
They've both actually established
Kwa kweli wameunda tume au ofisi za kukabiliana na ubadhirifu. Kwa hiyo wanalichukulia swala hili kwa dhati kabisa.
Rwanda, Botswana na Mauritius pia wamepongeza katika ripoti hiyo. Lakini bara la Afrika limefanya vibaya sana, ingawaje kuna baadhi ya nchi zimeonyesha kasi ya mabadiliko.
Kauli mbiu ya mwaka huu katika Umoja wa Afrika ni kushinda mapambano dhidi ya rushwa, njia endelevu kwa mabadiliko ya Afrika.
So we might see a bit of a delay, maybe
Kwa hiyo huenda tukaona uchelewesho kidogo, pengine kwa kipindi cha miaka 5 tutaona baadhi ya matokeo kutoka barani Afrika, lakini bado kuna kazi nyingi ya kufanywa.
Kwa nchi ambazo ziko chini katika orodha hiyo ambazo zimegubikwa na mzozo na umaskini ni Syria, Sudan Kusini na Somalia ambazo zilipata alama 14, 12 na 9. Serikali ya Somalia inasisitiza kuwa inakabiliana na rushwa vilivyo.
There are some stealing,
Kuna baadhi wanaiba, kuna wizi na kuna baadhi ya fedha zinafanyiwa ubadhirifu kwa sababu ya hali jinsi nchi ilivyo. Zimeliharibu kabisa taifa, nchi ambayo haina mfumo wa miaka mingi.
Huko Ulaya, Hungary imeonekana ni moja ya nchi iliyoshuka kwa kiwango kikubwa cha pointi 10 katika orodha hiyo kwa kipindi cha miaka 6 iliyopita.
and that's echoing
Na hilo linaendana na hali ya nchi ambako kuna ukandamizaji wa jamii za kiraia na kuminya uhuru wa kuzungumza.
Waziri wa mambo ya nje wa Hungary amepuuza shutuma hizo.
A Transparency International listája olyan megnyilatkozás, amely a nemzetközi szervezetek Magyarország ellen véletlenül támadásának a része, amely kizárólag arról szól, hogy nem értenek egyet Magyarország migrációs politikájával.
Orodha ya Transparency International ni taarifa nyingine ambayo ni sehemu ya shambulizi ambalo halikutarajiwa la taasisi za kimataifa dhidi ya Hungary. Ni kuhusu kile ambacho wanakifanya ambacho hawakubaliani na sera ya uhamiaji ya Hungary.
Nchi zenye kutoa ulinzi mdogo kwa waandishi wa habari zina kawaida ya kuwa na viwango vibaya sana vya rushwa.
over the last 6 years.
Katika kipindi cha zaidi ya miaka 6 iliyopita, waandishi wa habari 9 kati ya 10 wameuawa katika nchi ambazo rushwa imekithiri. Hiyo ina maana kwamba mwandishi wa habari mmoja kila wiki anauawa katika nchi zilizojaa rushwa. Na cha kusikitisha, kwa mara nyingine tumebaini kwamba mwandishi mmoja kati ya watano alikuwa akiripoti habari zinazohusu rushwa.
Kwa ujumla, zaidi ya nusu ya nchi duniani kote ama zimebaki kwenye nafasi ile ile au zimeshuka katika orodha iliyotolewa na Transparency International. Marekani iko katika nafasi ya 16 ikiwa na pointi 75. Transparency International inazitaka serikali kufanya mengi zaidi kushawishi uhuru wa kuzungumza na kuvilinda vyombo huru vya habari.
Malawi imekuwa nchi ya kwanza barani Afrika kuzindua chanjo ya homa ya tumbo kati ya watoto. Chanjo hiyo inafanyiwa majaribio yanayowashirikisha watoto 24,000 wenye umri kati ya miezi 9 na miaka 12. Malawi inaorodheshwa kati ya nchi zenye viwango vya juu vya maambukizi ya homa ya tumbo duniani. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amesema kwamba serikali yake itahakikisha kwamba watu wote waliotekwa nyara wakiwemo wasichana 110 wataokolewa kutoka kwa wapiganaji wa Boko Haram. Buhari amesema hayo baada ya kikao na wahadhiri watatu kutoka chuo kikuu cha Maiduguri na maafisa wa polisi 10 walioachiliwa huru na kundi la Boko Haram baada ya kutekwa nyara wakiwa katika ziara kwenye machimbo ya mafuta wiki mbili zilizopita. Kundi la wataalamu wanatarajiwa kutoa taarifa kwenye kamati ya usalama ya Umoja wa Kimataifa kuhusu hali ya kibinadamu kutokana na vita nchini Yemen. Taarifa hiyo inatolewa siku moja tu baada ya Urusi kuzuia maamuzi ambayo yangeibana Iran kwa kukaidi maagizo ya kutoa silaha kwa wapiganaji wa Houthi kutoka nchini Yemen. Na mpango wa usitishaji mapigano ili kuruhusu usambazaji wa misaada ya kibinadamu uliotangazwa na Urusi umeanza kufanya kazi siku ya Jumanne katika eneo linaloshikiliwa na waasi wa Ghouta Mashariki karibu na mji mkuu wa Damascus, Syria, kufuatia wimbi la mashambulizi angani na mabomu yaliyoendelea usiku kucha. Usitishaji huo wa muda katika maeneo ya mapambano umeanza saa 3 asubuhi na unatarajiwa kudumu hadi saa 6 mchana kila siku, kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi.
Naam, na katika taarifa nyingine, kombe la dunia linafanya ziara katika nchi mbalimbali duniani. Hata hivyo, marais wa nchi ambazo kombe hilo linazuru pekee ndio wanaoruhusiwa kulinyanyua kombe hilo, na baada ya kuwa nchini Ethiopia, sasa ni zamu ya Kenya, hasa jijini Nairobi, ambapo wapenzi wa soka wamefika kwa wingi ili kupata nafasi ya kupiga picha na kombe hilo. Hubbah Abdi yuko tayari kutuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Kombe la dunia limewasili jijini Nairobi.
Kombe hili lilianza kusafirishwa katika mataifa mbalimbali kuanzia mwezi Septemba mwaka jana, ambapo zaidi ya mataifa 50 katika bara sita yatakuwa na zamu ya kupokea kombe hilo kabla ya kuelekea nchini Urusi. Furaha ya mashabiki wa Kenya imedhihirika hii leo, hii ikiwa ni zamu ya Kenya kupokea kombe la dunia ilipowasili jijini Nairobi hapo jana na kupokewa na waziri wa utalii na waziri wa michezo katika uwanja wa Jomo Kenyatta. Mashabiki wa kandanda wakafurika katika jumba la KICC hapa jijini Nairobi kupata fursa ya kupiga picha na kutizama kombe hilo.
Nimekuja tu hapa kuona hiyo trophy. Hata 2018 Juni ikienda Russia nitakuwa proud, nitasema ilikuja Kenya na nikaiona.
Rais Uhuru Kenyatta alinyanyua kombe hilo katika ikulu ya Nairobi muda mfupi baada ya kombe hilo kuwasili nchini Kenya na kuwahimiza wachezaji soka kujizatiti angalau taifa la Kenya lipate nafasi ya kucheza baada ya miaka 4. Kampuni ya Coca-Cola ambao ndio wadhamini wa safari za kombe katika mataifa yaliyochaguliwa ulimwenguni, na kulingana na meneja mkurugenzi wa kampuni hiyo Daryl Wilson, kuwasili kwa kombe hili nchini Kenya kuna umuhimu wa kihistoria, hii ikiwa ni mara ya tatu nchini Kenya, kunatarajiwa kuleta ari ya kuendeleza mchezo wa soka nchini Kenya.
Means so much for the youth, so much for sport in Kenya, really so much for soccer in Kenya.
Hii hatua ina umuhimu mkubwa mno kwa vijana nchini Kenya, spoti na Kenya kwa ujumla.
And I think we've never actually made it to the World Cup. We'd love to be an inspiration.
Hatujawahi kufanikiwa kushiriki kombe la dunia. Tungependa hatua hii iwe na msukumo wa kushiriki.
Kombe la dunia liko chini ya ulinzi mkali hadi pale litaondoka nchini Kenya hii leo na kuelekea Maputo, Msumbiji, ambapo hafla sawia itatekelezwa kabla ya kuelekea nchini Urusi, ambapo mataifa yaliyofuzu yatachuana kuanzia mwezi Juni hadi Julai. Kombe la dunia liliwasili hapa nchini Kenya hapo jana, na leo ni nafasi murua ya mashabiki wa mchezo huu wa kandanda kuweza kutizama kombe hili na vile vile kupiga picha nayo. Japo kukosekana kwa timu ya Kenya katika orodha ya mataifa ambayo atacheza nchini Urusi kuna wasononesha wengi, wana matumaini kuwa baada ya miaka 4 Kenya itaweza kujizatiti na kupata nafasi hiyo. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Ni shangwe kweli kweli huko Kenya. Basi jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC hivi karibuni limefanya doria katika mbuga ya Virunga chini ya milima ya Sabinyo na Mikeno, sehemu ambako jeshi hilo lilipambana kwa muda mfupi na jeshi la Rwanda katika mapigano yaliyosababisha vifo vya wanajeshi 6 wa Kongo hivi karibuni. Habari kamili tuungane na mwandishi wetu Austere Malivika.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limefanya doria katika mbuga la wanyamapori la Virunga chini ya mlima wa Sabinyo na Mikeno, sehemu ambako jeshi hilo lilipambana kwa muda mfupi na jeshi la Rwanda RDF katika mapigano yaliyosababisha vifo vya askari 6 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa wanajiandaa kupanda milima katika mbuga ya wanyamapori la Virunga huku mvua zikinyesha kuelekea mpakani mwa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika milima wa Sabinyo kupitia Mikeno. Kamanda wa kikosi Kanali Mwaku anasema,
Nous avons
tunaanza safari, tutafanya masaa 5 ama 6 tukitembea kwa mguu sawa, ila tutakuwa na pumziko kidogo, tena tutaendelea na safari tukipanda milima kwa kuongeza nguvu zaidi.
pratiquement.
Tuko tunaenda kufuatilia gisi mécanisme conjoint ya vérification itafanya kazi ya kuhakikisha kwamba jeshi la Rwanda iliingia kweli kwenye ardhi ya DRC.
Bonjour petit, Boni. Calme Zali.
Hapa tuko chini ya mlima wa Mikeno na hii unayoiona ni ndege ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyoanguka hapa siku zilizopita, haijulikane nani aliangusha. Tukiwa hapa chini ya mlima wa Mikeno, tuko kwenye kilomita 8 na sehemu ambako kulikuwa mapigano, lakini kutokana na hali ya kiusalama tumelazimishwa kwamba tunarudi nyumbani.
Shukran Malivika. Ni hayo tu kwa leo. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho.